Hello, habari, karibu tena katika YouTube channel yetu at Mamdogo Training. Basi leo tunaenda kujifunza kitu kingine. Hii ni katika mwendelezo wa zile video zetu za kupamba kwa kutumia stika. Basi usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini kama ndo mara ya kwanza unaingia katika YouTube channel yetu. Lakini pia kama una swali lolote tuandikie katika comment hapo chini. Karibuni sana. Basi baada ya kusimamisha bodi zetu kama hivi, tutaenda kutumia vitu vya kuchomekea maua ambavyo kwa jina lilozoeleka wanaita Oasis. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kwa namba za simu zinazopita hapo juu. Sasa hapa anatumia stapler machine. Hii ni mashine ya kubania makochi, hiyo unaiona hapo na rangi ya silver. Hii niloishika ni Oasis. Basi nitaenda kuweka riboni yangu kama hivyo jinsi nilivyoweka hapo. Baada ya kuweka ndipo nitaanza kupanga Oasis zangu kulingana na jinsi ninavyotaka maua yakae. Hapa tunaenda kupanga kulingana na herufi namba 7, lakini 7 yenyewe inakuwa imegeuka. Hii niloweka hapo ina rangi ya kijani ni Oasis. Kama umekuwa mfuatiliaji wa video zangu, nilifundisha jinsi ya kutumia Oasis. Basi utaiweka kama hivyo, utaibana na ribbon. Utaongeza Oasis nyingine pia utabana na ribbon. Kama kupanga Oasis itakuwa inakusumbua, unaweza ukaanza kuchora kwa penseli maeneo ambayo unataka Oasis yakae, alafu ukawa unafuatisha zile dot za penseli. Hapa naongeza Oasis nyingine. Hakikisha Oasis yako isiwe juu sana na isifike mwisho kabisa, maana ikifika mwisho kabisa maua yatakuwa yapo nje yananing'inia. Kwa nitaweka kama hivi jinsi nilivyoweka hapo, nitakunja kona, nitaanza kuzipanga kushuka chini. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Haya, nazo za chini nitapanga kama hivi. Hii ni kusaidia kutengeneza kona ya ile herufi namba 7. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupata kwa namba za simu 0658 83 49 92. Upande wa huku unaweza ukaweka ifike hadi chini au isifike hadi chini, ni kulingana tu na wewe jinsi utakavyoamua ama kulingana na jinsi mteja anavyopenda. Basi baada ya hapo ni utaenda kuarrange maua yako. Zipo video ambazo zinaelekeza kuarrange maua, lakini hapa pia nitakwenda kurudia kwa ajili ya wale ambao hawajaweza kuziona, lakini ukifuatilia zile itakuwa bora zaidi kwa sababu ile ni njia ya awali kabisa ya kutengeneza ua. Ukiandika tu kuarrange, jinsi ya kuarrange maua ipo hapo. Basi utaenda kuchukua banchi zako za maua kama hivi, utaanza kuchomeka kwenye kona ya juu kabisa. Hatua ya kwanza ni unatengeneza frame kama jinsi ninavyotengeneza hapo. Kwa mawasiliano unaweza kutupata kwa namba za simu hizo zinazopita hapo. Pia tuna huduma ya mafunzo ya saluni, makeup, kusuka na mambo yote yanahusiana na saluni. Kama unahitaji mafunzo hayo unaweza kutupata kwa namba hizi hizi, na kuna link ya YouTube yetu channel mpya ambayo inafundisha kuhusiana na mambo ya saluni. Basi utaenda kuzungushia kama hivi kote. Kama ukihitaji kuchanganya rangi unaweza ukachanganya, lakini unaangalia na idadi ya maua yako. Kama maua yako ya rangi ni machache, utakuwa unaweka limoja limoja na usiweke yakabanana sana. Basi utaenda ku arrange kama hivi. Unachomeka kwa ndani, unachomeka na nje. Ukimaliza unapanda na juu.
Basi hapa nahisi tayari mshaanza kuona namba 7 jinsi ilivyoanza kujitengeneza. Ni kama hivyo tu. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini tafadhali. Pia kama unahitaji huduma ya mapambo tupigie kwa namba 0658 83 49 92. Tunapatikana Kimara Mwisho, lakini huduma zetu zinafika popote. Kwa mahitaji ya kozi za saluni pia tupate kwa namba hizo hizo. Basi baada ya kuchomeka hiyo, utaenda kuchomeka katikati kama jinsi mnavyoona hapo, nachomeka huku na huku, huku na huku. Pia baada ya kutizama video hii usisahau kufanya mazoezi ili uwe bora zaidi. Maana jinsi unavyofanya mazoezi ndivyo unavyozidi kuwa bora. Utaenda kuchomeka kama hivyo hatua kwa hatua. Nadhani mnaona sasa unachomeka hadi zile oasis zinakuwa hazionekani tena. Ni unachomeka tu taratibu taratibu kwa kufuata mpangilio wako. Na pia unaweza ukaongezea majani kama maua yako hayatoshi. Lakini kuna majani maalum kama ya miashok au mkigamboni na mkaranga. Haya, sasa hapa tunaenda kuchanganya rangi kulingana na maua yetu mekundu. Si mengi sana, tunachanganya, tunaweka tu sehemu ndogo ndogo ambazo maua yalikuwa hayajatoshea. Unaweka kama hivi, unaweka ili isiwe kama kero. Kwa mwendelezo wa video zingine kuhusiana na mapambo ya kisasa, bonyeza alama subscribe hapo chini ili tukiposti uwe wa kwanza kuiona. Basi baada ya hapo pambo lako litakuwa kama hivi. Asanteni na karibuni.